Bana, wahenga wanasema ayawi na sasa yamekuwa. Mwanadada Paula tulimuona akiwa ameondoka Uturuki na sababu kubwa ilikuwa ni ada.
Yeah, ndio.
Tunajua Rayvanny ndiye mtu ambaye alikuwa analipa ada. This time around anarudi. Hii inachagizwa na nini mzee?
Nafikiria hii imeweza kusababishwa na mama yake mzazi mwenyewe kwa sababu ya amekubali kurudiana na Harmonize, kitu ambacho kimeweza kumfungulia pia yeye baraka na milango ya kuweza kurejea tena nchini Uturuki.
Kajala huyo. Ndio. Ndio.
Tunafahamu kwamba Paula alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wakichukua mafunzo ya udaktari kutoka kwenye nchi kama Uturuki.
Kwa udaktari. Ndio. Ndio.
Na moja kati ya watu ambao walikuwa wakisimamia mzigo wote au walikuwa wakimsponsor alikuwa ni Rayvanny Vanny Boy, ambaye tunafahamu kabisa kwamba ndo alikuwa mpenzi wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa baada ya kutokea sintofahamu za hapa na pale, tukaweza kuona mwanadada Paula ameweza kurejea nchini bila taarifa yoyote, na ikumbuke kwamba ameweza kukaa kule kwa kipindi cha muda mfupi tu, kitu ya kama miezi 5, kitu ambacho kiliweza kuzua maswali mengi kwa watu wakijiuliza nini ambacho kina happen, kwa sababu hakuna kozi ya udaktari ambayo inaweza ikachukua miezi 5 tu.
Yeah. Ndio. Amekaa kama miezi 5 hivi Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kukawa kuna tetesi nyingi, kaenda hivi na kurudi, mwisho wa siku ikagundulika kwamba aliyekuwa baby boy wake, nikiwa na maana ya Rayvanny Vanny Boy, ni kwamba amejikata, kitu ambacho kiliweza kuzua mjadala sana na kusema kwamba kumbe Kajala hana pesa yote ya kuweza kumlipia Paula, ila wale masponsa ndo walikuwa wakisimamia kila kitu.
Amejikata. Ndio. Ndio.
Sasa this time around tumeweza kuona Harmonize sasa amejitoa na kusimamia kila kitu.
Ndio.
Kwa hiki ambacho kimeweza kuonekana na hii picha ambayo imeweza kutrend kwenye mitandao ikaonyesha watatu hao wakiwa pamoja.
Na kwa ajili ya ndio.
Tunafahamu kwanza kwamba Harmonize atakuwa na show kule Uturuki.
Ndio na
Sasa licha ya ile show tayari tumeona wakiwa watu watatu kwenye chopa.
kwenye ndege. In case you don't know, ratiba ya Harmonize ambayo ameitoa recently inaonyesha kwamba Uturuki atakuwepo siku ya tarehe 13. Itakuwa ni siku gani? Ni Jumatatu? Kwa sababu itakuwa ni Jumatatu siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 6, lakini ataenda Kongo, eneo linalofahamika kama Goma, na hiyo itakuwa ni tarehe 18 mwezi wa 6.
Yeah, itakuwa Jumatatu ya.
Dar es Salaam atakuwepo tarehe 25 mwezi wa 6, na hii inafahamika kama Family Party. Pengine labda ndo party ya kumkaribisha Kajala.
Yeah, ndio.
Lakini Europe Tour itaanza tarehe 2 na mwezi wa 7 ambayo itafanyika Frankfurt, na tarehe 9 mwezi wa 7 Sweden, na sehemu nyingine anasema ataendelea kuzi unlock. Sasa siku ya tarehe 13 atakuwa Uturuki, na tayari zimeanza kusambaa picha ambazo zinawaonesha Kajala pamoja na Paula na Harmonize wakiwa wana move kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuelekea Uturuki. Watu wengi kwenye comment section wanasema Paula anaenda kuendelea na masomo yake, japo alikuwa ame postpone mwaka kutokana na ada watu walivyodai kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, ndio. Ndio.
Sasa huenda pengine ameweza kurudi tena shule kuendelea kupiga masomo kama ambavyo ilikuwa awali. Pengine labda akili za Kajala ndo zimesababisha hivi vitu vyote. Harmonize kwanza amemshukuru Kajala kwamba amemsaidia kupata visa. Pengine Kajala amechukua advantage yeye kuwa meneja na kushughulikia masuala ya visa mpaka kumfikisha Paula katika hatua hii ya kurudi shule.
Yeah, nafikiria Kajala ndo amechangia kwa kiasi kikubwa vitu kama hivi kuweza kuhappen.
Ndio. Yeah.
Tunakumbuka kwamba Paula alikuwa against kila kitu ambacho kinaendelea baina ya Harmonize pamoja na Kajala.
Ndio.
Ndio maana hatukuona support yake kubwa sana kwenye hiyo issue ambayo mama yake alikuwa akifanya, nikiwa na maana ya kuweza kurudi kwa Harmonize.
Ndio. Ndio.
Lakini pia hii imejidhihirisha wazi hata tumeona kwamba jana na juzi kama sikosei, jana sio ni juzi, ngoma ya Harmonize imeweza kutoka ikiwa na maana ya Deka, lakini pia kuna nyimbo nyingine ya msanii ambaye yuko chini ya record label ya Rayvanny imeweza kutoka pia, Mac Voice ya.
Ilikuwa ni jana hiyo. Ndio. Ya msanii Mac Voice. Sawa.
Sasa kitu ambacho kimeweza kuzua maswali mengi na kuleta utata ni kwamba mama alionekana akiposti kazi ya Deka ambayo ni Harmonize na kuisupport, lakini pia Paula kwa upande wake amekuwa akisupport Next Level Music ambako tunafahamu kabisa ni kwa mtu mzima Rayvanny.
Ni Harmonize na ndio. River.
Tumeona ameposti kile kipande cha mziki ambacho Mac Voice ameweza kukitoa na kuashiria support yake kubwa iko kule.
Ndio.
Kukazua maswali mengi. Sasa kumeweza kuonekana hizi picha watatu hao wakiwa pamoja. Sasa najifikiria hapo wakiwa hapo, nini ambacho kinaendelea, au Paula amechukuliwa tu kwa sababu anaenda shule amefurahi, au kuna lolote hapo ambalo linaendelea?
Ndio. Ndio. Pengine nahisi Paula na Harmonize watakuwa wamemaliza tofauti zao kutokana na kauli ya Mwijaku ile ya shikamoo dadi.
Pengine labda mpaka sasa hivi kutokana kwamba mama yake ameshaanza kuanika mapenzi yake, na tunajua Kajala pia ni mtu ambaye anahitaji maamuzi yake yaheshimiwe pia.
Ndio.
Tunafahamu mama ni mama, mzazi ni mzazi. Pengine nahisi Paula atakuwa ameshakubaliana na hali ilivyo, licha kwamba anawapost next level na vitu fulani kaa hizo, lakini pia lazima akubaliane na hali, amtambue Harmonize kama baba yake, amtambue Kajala kama mama yake.
Mm. Mm. Ndio.
Japo Harmonize sio baba wa kumzaa, P-Funk ataendelea kuwa kama baba wa kumzaa kabisa, lakini Harmonize kama baba wa kufikia.
Ndio. Yeah, ndio.
Lakini atampa ile heshima ambayo Harmonize anakuwa na stahili. Lakini pia kwa hiki ambacho Harmonize amekifanya, kama kitakuwa ni cha kweli cha kuweza kuchangia ada kwa namna moja ama nyingine kwa kuhakikisha anampatia haki ya elimu mtoto wa mpenzi wake, pengine hapa Harmonize anastahili pongezi. Tunajua the way ambavyo Kajala amempambania mwanae sana kupata elimu, japo pengine labda tunajua unaweza ukapambaniwa, lakini kama kichwani hamna kitu pengine.
Yeah, ndio, ndio. Ndio. Inakuwa hamna kabisa.
Sasa Paula tunajua kwamba darasani kidogo alikuwa
Mm. Zero.
vijana sasa hivi wanasema viazi. Alikuwa viazi kwa sababu amesomea Fedha Girls, lakini bado form 4 aliibuka na division 4. Mtoto wa Mona Lisa ambaye alikuwa anasoma naye akaibuka na division 1.
Ndio.
Pengine mtoto wa Mona Lisa akaenda advance akapiga 5 na 6 muda huo ambao Paula ameuspend kuwa na kina Rayvanny, lakini kiachana na kuwa na kina Rayvanny pia Paula ameuspend kuwa ana receipt mtihani kwa mara ya pili kuhakikisha anapata zile credit za kumfanyia aweze kwenda chuo.
Mm.
Ameweza kupata zile credit na tumemuona akiwa ameelekea chuo Uturuki, lakini baadaye akakatisha. Sasa let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Labda kama imetokea amemrudisha Harmonize, hawezi kuichukulia tena kama advantage ya kutaka kula kuku na mayai.
Mm. Mm. Nafikiri la swala sidhani kama linaweza kujirudia kutokana na kile ambacho Harmonize mwenyewe ameshawahi kuapa.
Ndio.
Tunafahamu kwamba ametumia nguvu nyingi, ametumia muda mwingi, lakini pia na pesa kuweza kurudisha penzi lake na Kajala.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama atakuwa tena careless kiasi hicho cha kuweza kutaka kuharibu na kuvunja mahusiano yake yeye mwenyewe.
Na Kajala ndio. Ndio.
Gharama ambazo ameziinvest katika kuomba msamaha ni kubwa, muda, lakini pia amepoteza vitu vingi, sio tu muda wala pesa.
Na pesa pia.
Yeah. Kwenye swala la kimuziki pia tuliona kama amedrop kidogo kwa sababu kichwa, akili na mawazo yake yote yalikuwa akiwaza mwanadada Kajala.
Ndio.
Yeye mwenyewe ameweza kulithibitisha hilo kwa kusema kwamba ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kinamchanganya sana. That's why aliamua kutulia kwanza, aamua kurudisha hiki ndipo aendelee na muziki mzuri.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho yeye mwenyewe amekithibitisha na tumeanza kuona impact yake baada ya mwanadada Kajala kuweza kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hili swala la yeye tena kurudia vile vile ambavyo aliwahi kuvifanya mwanzoni, sidhani kama linaweza likatokea.
Ndio.
This time Harmonize amekuja kivingine.
Ndio.
Pia kunalo funzo ambalo ametoa kwenye jamii. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafikiri jamii kubwa, kundi kubwa la watu, mashabiki linamwangalia kwamba atafanya nini, kile ambacho alikiahidi, je, atakitimiza? Pindi ambapo hatofanya yote hayo na akirudia tena kumuumiza mwanadada Kajala, nafikiri reaction itakuwa kubwa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii.
Ya. Bana, asante sana hapo umeweza kutusogeza vizuri na hisi mtazamaji atakuwa amepata funzo fulani hivi. We got no more to say. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Na sign out.